Kutoka Mombasa turejee katika taarifa zetu inayohusu majimboni ni kuwa wafanyikazi na wahudumu wa afya 300 katika kaunti ya Embu watapata chanjo ya homa ya ini Hepatitis B ili kuzuia maambukizi ya maradhi hayo.
Wakati huo huo, wakazi wanaoishi karibu na hifadhi ya wanyamapori ya Masai Mara wameruhusu ardhi yao kutumika kama sehemu ya hifadhi. Mengi katika matukio majimboni.
Baada ya kuripotiwa kwa visa vinne vya Hepatitis B katika hospitali ya rufaa ya Embu, serikali ya kaunti hiyo inapanga kutoa chanjo kwa wafanyikazi wote katika hospitali na vituo vya afya vya kaunti hiyo ili kuzuia maambukizi zaidi. Kwa mujibu wa waziri wa afya wa kaunti hiyo, Daktari Joan Mwende, wameanza na maafisa hao kwa kuwa ndio wako kwenye hatari kubwa ya kuambukizwa na wagonjwa wanaofika kupata matibabu. Baadaye watatoa chanjo kwa wakazi 10,000. Homa ya ini huua watu milioni 6 duniani kila mwaka na husambazwa kupitia damu na viowevu vingine mwilini.
Wafanyabiashara wa kike katika kaunti ya Garissa wanawataka viongozi wao kuingilia kati katika kile wanachodai ni unyanyasaji unaotekelezwa dhidi yao na polisi. Wafanyabiashara hao wadogo wadogo wanadai kuwa polisi wamekuwa wakiwahangaisha na hata kutoa bidhaa zao licha ya kuwa wanalipa ushuru unaohitajika kuwaruhusu kuendesha biashara zao. Sasa wanataka wapewe uhuru kama wenzao wa kiume kuendelea na biashara zao.
Wamiliki wa ardhi katika kaunti ya Narok wameidhinisha kutumika kwa ardhi yao ya jumla ekari 1,000 kupanua hifadhi ya Masai Mara. Awali wakazi hao walioishi katika hifadhi ya Padamat walikuwa wamepinga ombi la wasimamizi wa hifadhi ya Mara kuwataka watumie ardhi yao kama sehemu ya hifadhi hiyo ili kuipanua. Baadaye waliridhia ombi hilo baada ya kuhamasishwa kuhusu umuhimu wa hatua hiyo. Kufikia sasa zaidi ya wakulima 500 wamekubali kuondoa uzio kwenye ardhi zao ili iwe wazi kwa wanyamapori kutembea wanapotoka na kuingia katika hifadhi hiyo.